Kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna nguvu kama zako, hakuna
Njema na mtangaziwa hapa sasa tukiondoka, tuna shukurani leo ya kwamba tuna ibada ya shukurani. Sifa yote tutasifu hapa ni sifa ya shukurani. Haleluya! Ni kama hiyo ni ya shukurani tu kwa Mungu kwa wiki mzima kuwa nasi, na pia kwa shukurani ya kanisa hili la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry kwake Jehova, sababu hii wiki ambayo inaisha ndiyo kanisa inamaliza miaka 4. Bwana asifiwe. Na ningetaka upigie Mungu makofi sababu ya hiyo. Haleluya. Miaka 4 kutoka ianzie ndio inaisha na hii wiki. Bwana asifiwe. Leo ndio tunatamatisha wiki ya mwaka ya kufikisha miaka 4, na this is why lazima tusifu Mungu na sifa ambazo ni za kutoka rohoni kwa ajili ya shukurani kubwa. Bwana asifiwe. Tena nipa shukurani ni za muhimu sana. Ni za muhimu sana. Miaka 4 imegharimu mkono wa Mungu kwa hapo tumefika. Hapo tumefika ni Jehova. Hebu mpigie makofi mazuri mahali hapo. Pigia Jehova makofi mazuri na ushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya shukurani, tunapoimbia Mungu nyimbo huku, tunapomwambia ni asante na maombi, na tumwambie asante sababu na maibada zetu, yani masadaka yetu ya shukurani. Maana nasema aliponya 10 ukoma, mmoja tu akarudisha shukurani. Maana nasema alipoenda kutoa shukurani, akaenda akasamehewa dhambi zake. Wengine waliponywa, Yesu alipona. Na unajua ukoma unakatakata mwili ya mtu, unakata masikio, unakata vidole vinakuwa unaona sio kamilifu, vya miguu, mwili unakuwa na shida ama inakuwa na kutokamilika fulani. Mwenye alienda kusema ni asanti, on top of kuwa alipona, yeye mwili wake ulirudishwa venye unafaa kuwa, sababu ya shukurani. Shukurani inafanyaga usamehewe dhambi, na ukisamehewa dhambi, unajua kuna watu huponywa, kuinuliwa ama kufanyiwa mazuri na Jehova, lakini unakuta hawajasamehewa dhambi zao. Kuna mtu anaweza ponywa na bado alimini na dhambi. Wengi Yesu aliponya, aliwaambia nimewaponya, muende sasa. Ama aliponya wengi ama watu kadha wa kadha, na akawaambia endeni, enda sasa umepona na usirudie dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Umesamehewa dhambi zako. Shukrani inafanyaga watu wasamehewe dhambi, na dhambi inafanya ukishasamehewa unakutaka kusamehewa kuna uponyaji, kusamehewa kuna kuinuliwa, kusamehewa kuna kutoka level moja uende hivi. This is why we are here today, because of thanksgiving. Tell your neighbor thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hii wiki ambayo ni tarehe 18 mwezi wa pili 2024 ndio tunamaliza miaka 4 katika hili shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Tumetoka mbali na hapo tumefika ni Mungu. Na kupa tu dakika moja, enda mbele ya hiyo Mungu umwambie ni asante sababu ya kanisa lake kutoka kwenye limetoka hapo limefika, mwambie ni asante. Dakika moja tu ama mbili. Tell God thank you. Wengi hapa najua mmekuja mkajionea Mungu, wengi mmetendewa. Kuna njia moja ama ingine Mungu amepita kwako akatenda mazuri. Ameipitia wewe na akatenda mambo mema. Tell God thank you for this church of Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Tunapomshukuru leo tunapata kibali cha kwenda level zingine. Bwana asifiwe. Aka ya kanisa ni vibaya sana ibaki na deni. Lazima tumuimbie Mungu leo, tumshukuru, tuinue maibada ya shukrani hapa siku ya leo. Tumwambie ni asante tunapoondoka hapa, tuanzie mwaka wa 5 na amani nyingi, na ndio tuweze pia kupata yale mambo tunakusudia kupata na huu mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe, na mambo yote itakuwa mazuri. Jehova nakushukuru na kuinua, wewe ni mwema na hakuna kama wewe Jehova. Hatuwezi sahau kusema ni asanti. Wiki hii ambayo ni ya tarehe 18 ama Isande tarehe 18 mwezi wa pili 2024 ndio shina lako linamalizia miaka 4 Jehova. Mwokozi, tunaenda kuingia mwezi wa 5, mwaka wa 5 Jehova, ambao ni mwaka wa ajabu, ni mwaka wa kipekee Mwokozi. Nasema ni asante sababu ya bali umetutoa na bali tunaenda Jehova. Hapa ishina umeponya tukiona, umeinua tukiona Jehova Jire, umeondolea watu wheelchair Jehova, umeondolea watu mashida hapa na pale, umeponya, umefanya mambo ya ajabu. Tunasema ni asante, tunasema wastahili. Pokea shukrani zetu Jehova, kama shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry hapa center Jehova, na branch zote mahali ziko, zidi kuzitembelea, zidi kuziinua na Tutendea mambo makuu. Tunapoendelea Jehova, pokea shukrani zetu Jehova. Tunapoendelea siku ya leo, pokea shukrani zetu. Wewe ni Mungu mwema, hakuna kama wewe. Umetuondolea maroho yote mabaya njiani, ya uchawi, ya uganga na devil worship, maroho ya wivu Jehova, maroho ya unafiki Jehova. Umetuondolea ile maroho ambayo inaangushaka watu njiani. Umefanya tufikisha miaka 4. Tunasema ni asanti kwa hapa Mwokozi tumefika. Pokea shukrani zetu. Hatujaita wewe ukatunyamazia. Hatujai kuja hapa huduma Jehova Jireh tukikuhitaji ukakosa kuja Jehova. Katika ushirika ule tumeikuona, kona zote tumeikutana ndani ya hili shina, hata kwa huko nje Jehova, makrusade na marivival mingi tumeitembea Jehova, Meru na kwingine, Mutomo, Kanyoni, Jehova Jireh, kote tumeienda, hata nje hii church ya Emmanuel tumekuona na tumeona nguvu zako. Asante Mungu wa mbinguni, tunasema wastahili na hakuna kama wewe. Twasema asante Mungu, twasema asante Roho, twasema asante ewe Mungu wangu, twasema asante Mungu, twasema asante Roho, twasema asante ewe Mungu wangu, twasema asante Mungu, twasema asante Roho, twasema asante ewe Mungu wangu, twasema asante Mungu, twasema asante Yesu, twasema asante ewe Mungu wangu, twasema asante Mungu, twasema asante Roho, twasema asante ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asa, Mungu twasema asa, Roho twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asa, Mungu twasema asa, Roho twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asa, Mungu twasema asa, Yesu twasema asante.
Ewe Mungu.
Jehova, tunakuja mbele yako haswa asubuhi njema ya leo, tukisema wastahili Bwana na hakuna aliye kama wewe.
Yes. Hakuna Bwana.
Jehova, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Uliumba mbingu na ukaumba ulimwengu. Vitu vyote tunaona na macho yetu zilijaa ndani yake, ni wewe uliumba Bwana.
Yes.
Ukaumba mbingu vyenye iko Jehova Na ukaiweka iwe na nyota, jua na mwezi, na ukafanya tuonage jua mchana Jehova, ndiposa tunapovua nguo zinakauka vyema, ama tunapohitaji joto tunaiona Mwokozi.
Yes.
Mimea yetu ina mahali inahitaji joto Jehova, ndiposa ikue vyema, hata inapokuwa ndio ikauke inahitaji jua Jehova.
Yes. Yes.
Tunashukuru uumbaji wako sababu wewe ni Mungu.
Yes.
Kafanya kuwe na usiku Jehova, na usiku kaweka hiyo mwezi na nyota Jehova, na ukafanya ziwe sababu ya utukufu wako.
Ndio Baba. Ndio Bwana. Yes.
Gari ya giza tupu uliona hatuwezi ona usiku Jehova, watu wana shughuli nyingi na usiku Jehova, za hapa na pale Mwokozi, na ukaona bila mwangaza kutoka kwa mwezi na nyota ni ngumu iwezekane, ukafanya ziwe hivyo Jehova.
Yes. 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 Ndio Bwana. Yes.
Niwe ulitenganisha usiku na mchana.
Yes.
Angalia Jehova, wakati asubuhi imeingia, tulilala jana usiku Jehova, tukakuaminia kwamba asubuhi tutaiona na tutaona mwangaza Jehova.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Kutoka niupe mimi kama Reverend Njoroge na udada ubwe na udugu Jehova, hata wewe ambao wanasaliwa wakati huu Jehova, kuna kitu moja tunajua Mwokozi, ukaumba usiku na ukaumba mchana, na hakuna yote ameizuia asubuhi ingie Jehova, ama usiku jioni uweze kuingia Bwana.
Yes. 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 Ndio Bwana. Ndio Jehova. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Tunapofika thinashara na nusu Jehova, masaa ya jioni Bwana, tunaonaga tu giza imeanza kunyemelea, hakuna yote ameisimamisha mpango wako Jehova.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Tunasema ni asante, tunasema wastahili, na hakuna kama wewe.
Asante Bwana. Unastahili Mwokozi. Hakuna Bwana.
Ukaumba mbao hii nchi yetu ya Kenya na ulimwengu mzima, ulio na milima na mabonde, misitu iliyo hai, iliyo na miti mirefu na miti midogo, mito inatirizaga maji usiku na mchana, inapelekaga maji Jehova mahali hatujuagi Bwana, haijairudi maji ya mtu yeyote ule kusema imekosa wa kuenda.
Yes. Yes. Yes.
Uliumba mbingu na ukaumba ulimwengu na ukaumba venye inastahili.
Bwana.
Tunasema ni asante. Tuko na wanyama manyumbani ambao umefanya watulie na wawe watulivu, na tunakaga na wao salama.
Asante Bwana.
Wengine wako porini, ukaona ni vema wakaage kule, na wamezingirwa sana, sababu ni wanyama wakali. Ulioumba ulimwengu na dunia namna hiyo, tunasema ni asante. Wewe ulifanya mwewe ikaage hewani ama ipange hewani na kuku tukaage nazo kwa nyumba.
Asante Bwana.
Pokea shukrani za kanisa ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry asubuhi ya leo Bwana.
Pokea Bwana.
Hii wiki Jehova ndio tunamalizia miaka 4 ya shirika la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Jehova, tumetoka mbali. Jehova, umetupigania vita nyingi, umekuwa kimbilio kwetu, umekuwa tegemeo. Tunasema ni asante.
Asante.
Piga Yesu makofi mazuri.
Asante Bwana.
Piga Yesu makofi mazuri na ushangilie. Jehova, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio, umekuwa tegemeo. Tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Pokea shukrani zetu Jehova, kama shirika la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry hapa senta na kwingine ambayo imesambaa, tunasema ni asante, tunasema wastahili, hakuna kama wewe Jehova.
Asante Bwana.
Tumekuona Mungu katika hii shina ukiponya, tumeona ukiinua, tumeona ukifanya maajabu, tumeona ukibadilishia watu majina, tumeona ukiwa Mungu wa kipekee. Na watu walikuja hapa Bwana wakiwa washirika wa kawaida na wakidhani wao ni watu rahisi tu Bwana, na wakaamua kunyenyekea hapa na wakaamini ni hivyo Bwana. Waliosaidia kunyenyekea umewapa makanisa Jehova. Nasema ni asante.
Asante Bwana.
Pokea shukrani hizo.
Pokea Jehova.
Kuwa tuko na branches Jehova, kuwa tuko na watumishi wengi hivyo, tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Tunapoendelea na ibada hii Bwana, hapo pia ni ibada ya sifa ya shukrani, tembea pamoja nasi, utuonekanie Bwana. Tuomba tu kitu kimoja, upokee shukrani zetu siku ya leo.
Pokea Bwana.
Tunapokuzipokea shukrani zetu, tunapokuimbia hii sifa ya shukrani, pokea shukrani Jehova, pokea shukrani.
Pokea Bwana. Pokea Jehova.
Hakuna kama wewe.
Hakuna Bwana.
Tunakuinua Jehova kupitia shukrani iko mbele yetu, ama tunaenda kuimbia Bwana. Tembea na lile hili shina tunapoingia mwaka wa tano Bwana, usikubali yote imeingia na hili shina, yote imeingia na hili shina. Siku ya leo Jehova, ambayo siku ya shukrani, na watu watazidi kuingia, kutana na maisha yao, kutana na boma zao, kutana na miili yao, kutana na huduma zao, kutana na kazi zao. Rima shekere bozaya. Jehova, teremuka sababu wewe ni Mungu.
Tunapoelekea kwa sifa, tuomba Mwokozi ukaponye, Mwokozi ukainue. Tunapoelekea mwaka wa tano, yote amekuwa akisumbuliwa na maroho na mafalme mabaya ya kisetani, ya kidevoshimba, ya kiuganga, ya kiuchawi, yoyote Jehova, hiyo maroho twaikanya Jehova kupitia sifa ya leo hapo ni ya shukrani. Unapokula ushibe, unapopokea shukrani zetu, ponya wengi Jehova, inua wengi, ni sababu wewe ni Mungu ambaye ako chini na njia fulani akainuliwe na wewe Bwana, ambaye amepitia mambo mengine ameshindwa aelekee wapi, ukakuja ndani yake Jehova, ukamupumziza mizigo yote ambayo inaweza kuwa amebebezwa na shetani. Nimetangaza baraka hata kwetu kwenye tumetoka. Jehova Baba, tumetoka kuna tofauti za nchi ya Kenya. Wengine tuna wazazi Jehova huko pale Bwana. Wengine tuna watu wetu Jehova. Angalia Gideoni, ulimwambia ndiposa saidia watu wao. Lazima ambao mwami yote ambao ni mibaya. Naomba Jehova ile kupitia hii sifa. Kila mtu hapa mahali ametoka, kwa boma mahali ametoka, wengine kwa nyumbani Jehova jile, kuna mapepo inafikiria watu, mapepo ya magonjwa, mapepo ya confusion, mapepo ya sukari na pressure, kila maroho yote inasumbua watu manyumbani Jehova. Tunaikataa kupitia hii sifa. Tunaikataa kabisa. Tunatangaza mwangaza ndani ya hii sifa, tunatangaza wema wako, na itishia watu wako nguvu ya miguu, na waitishia watu wako nguvu ya kuimba na midomo yao. Vitabu ya Ibrania inasema hivyo Bwana, 13 line ya 14 to 15, ya kwamba tukuibie na tukusifu Mungu kwa kuwa unakulanga tunda na midomo yetu, na ndio sifa Jehova. Na ukasema tukusifu daima na tukusifu milele. Tunapoelekea na hii sifa Jehova ambayo iko mbele yetu, wema wako uonekane, nguvu zako zionekane, nayo maroho inatumangwa wakati najua kuna sifa kama hii inaleta confusion na ubaya. Mtu mafikira yake inakaa nyumbani ama kazi, katika kazi yake, ama anakuwa na mahesabu mingi ndani yake, anaondoka ndani ya sifa. Maroho kama hiyo inanyimanga mtu baraka, twaikemea kabisa, twaiharibu kabisa. Wewe shetani wewe, najua ishi na Mungu kuna mtu wako na deni ya mwingine. Ndani ishi na kuna mtu hajalipa nyumba. Ndani ishi na kuna mtu ako na deni ya shule. Kuna mtu ambaye anakuhitaji na njia fulani. Naomba hiyo mizigo yote Jehova wasione wakati wanakusifu, wakuone wewe Jehova, wakusifu, wakuabudu. Na wanapotoka hapa Bwana, watatoka na ushindi wako. Ni sababu wewe ni Mungu. Tumekataa giza zote, ubaya wote, tunatangaza neema na kibali. In the name of Jesus we pray and we believe. Pigieni Yesu makofi mema na mshangilie. Pigia Yesu makofi mema na ushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Salimia yule alipomwambia asante kwa kuwa kanisani leo. Haleluya. Mwambie kwa kuwasili mapema, pokea baraka ya ajabu. Haleluya. Msalimie yule alipomwambia, ukamwambia kwa sababu ya kuwasili kwa jina la Mungu mapema, apokee baraka ya ajabu. Hey, nimwambie tukiendelea na sifa apokee uponyaji, apokee kuinuliwa. Haleluya. Mwaka wa tano wa kanisa tunapoukaribisha, tunapoendelea, apokee baraka za ajabu, umaskini umuondokee, pepo baya shida imuondokee. Haleluya. Mahali watu wamekuona muda wa miaka 4, mwaka wa tano wasikupate hapo tena. Mahali boma yako imekuwa muda mrefu, usipatwe hapo tena. Kuna Mungu wa maroho makubwa, kuna Mungu wa maploti, wa mashamba na wa magari na wa mambo ya ajabu, hata mambo ya ajabu. Mahali watu wamekuwa wakikuona miaka 4, mwaka wa tano hawakukuti hapo tena. Na leo ndio mwisho wa hiyo roho. Haleluya. Tena na niba ndio mwisho tumwire. Ngene hiyo niba ucio mwire ucio umuthi mwire. Ona waigua tena thina wa mahĩndĩ. Ũcio waigua tena thĩna wa mahĩndĩ ta mũkĩrie, ta mũrutarute ũguo mwĩre hona. Ĩĩ ni ahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa. Ĩĩ ni ũcio ona ingĩtĩkĩria no dada ta ũrĩa ena dada wĩ harĩa ĩ. Na korwo nĩ kana ka mbere no ingĩtĩkĩria rũgame, korwo nĩ ka mbere, rĩu kau nĩ ga gatatũ, nĩ ga gatatũ kana nĩ ga kana. Rĩu ga kana ndingĩmũria. Ka kwanza niko naambianga watu nĩ tene gũikara thĩ. Ĩĩ, lakini aka rĩu nĩ mamu witũ no atiga gĩtĩo. Ahũrĩra mũtumia ũcio makobi kaba ũyũ. Ai, ni mimi napenda sifu na roho miaka 4. Miaka 4 ici na kufikisha mwaka 4 imegharimu mkono wa Bwana. Ni wengi wamesema na huko nje hiyo ndirathi kundu iwe na miaka 4. Na ni wako na tukirudisha shukrani leo. Uende waambie maroho yote mabaya wasahau. Haleluya, miaka 4. Uende waambie wasahau. Haleluya. There is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Uliza your neighbor kama ako ready kwa sifa. Na kusifu Mungu ni usifu na mdomo na mwili wako. Tukiingia ni kuruka ruka. Oruga tukaruga matu-inĩ. Jumping, jumping. God knows what is jumping. Hebu ruka kidogo mahali uko. Hebu ruka juu. Kuna ndugu yangu ako pale alinifurahisha sana. Ndugu. Alinifurahisha. Kuna ndugu pale anakatika mpaka kuna kuwa na Mungu hujaiona. Rafiki yangu pale. Mpigie makofi yako ule ndugu. Pale ni ndugu yangu. Haleluya. Hebu ruka kidogo. Ruka kama mimi, ruka, ruka kama mimi, ruka, ruka. Mimi narukaga. Wasijai. Mimi hata kama kuna mambo inazidi kubadilika kwangu, bado narukaga. Ngi mangĩgĩa mĩĩrĩ ĩngĩ matingĩrũgĩra Ngai. Mama hapo. Kuna mtu unaweza kuta eni. Hapo kuna mtu nilikutana na yeye juzi tu, nikakutana tu na yeye. Na ni mchungaji tu. Sijui nani ameambia watu wasifu roho ya shida. Nyinyi wachungaji mnatabiria wengine wapate magari, mashamba nini? Kwani ni vibaya kutabiri? Mimi kwanza kutabiria. Si Ezekiel aliambiwa atabirie mifupa mikavu na mambo ikabadilika. Kutabiria ni kwako. Haleluya. Utabiria watoto wako kila asubuhi, muende muongoze shule, muende mpite mtihani, mtatajirika siku moja. Eni watoto wako mtavaa maguo ya ajabu hivi karibuni. Pokea viatu mtoto wangu. Wekelea mikono, bariki. There is God in heaven. Haleluya. Siwaambie ni hebu tabiria ni wako jambo, hebu mtabirie hapo. Mtabirie kitu. Ai wajibu. Tunaenda kwa sifa tukiwa tumepona, tukiwa tumeinuliwa. Tabiria ni wako kitu. Haleluya. Mtabirie kupata digrii kama ni mwanafunzi, mtabirie digrii siku moja. Haleluya. Mtabirie walimu na upilot. Yenye itatokea itokea baraka. In the name of mtabirie gari ndege. Umetabiria ni wako gari. Eni. Mtabirie plot yake. Hey, kuna plot nyingi mnaona hapa haijajengwa, hapa Mwihoko na Nairobi mzima. Mnadhani hiyo plot imewekewa nani? Imegojea wewe utabiriwe na neighbor. Eni. Kama ni msichana umepakana naye hapo mwambie, na kama hayuko shule uone kama ako shule. Kama hayuko shule mwambie siku moja harusi ya ajabu, pokea hivyo.
Siku moja harusi ya ajabu jamani.
Haleluya. Mwenye hayuko shule, wenye wako shule wamalize shule kwa kwanza. Lakini wale wasichana ambao wamefikisha miaka 28 hapa ama 25, 26 hapo, wapokee harusi ya ajabu siku moja. Vijana wafanye harusi hapa tufurahie, tukule michele na. Haleluya. Mtu anasikia ni mgonjwa, tukienda kwa ziwa mkono juu. Mtu anasikia kuna ugonjwa mahali, tuombe saa hii, tuende kwa ziwa nguo amepona. We! Mtu anasikia kuna kitu inamsumbua kwa mwili, kwa mgongo, kwa mapua. Nani huyo? Iroko unasumbuliwa na nini? Mdomo. Pokea uponyaji Iroko. In the name of mwingine nani? Wewe dada, nini kinakusumbua hapo? Eh? Tumbo inafanya nini? Na si madazi mingi umekula. Unajua watu wa hii church siku moja wanakula madazi, wanakula chapo za white, tumbo inavu. We! Si apone in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka uangalie nipaone kama anakaa kusifu sasa. Hiyo sifa usifu kabisa ni ya shukrani, na Mungu huku atanyesha venye mjaiona. Atanyesha mshangae. Atanyesha. Ndio hiyo mipaka uliokaa na maadui. Umeishi nao miaka 4, mipaka mibaya, roho mbaya, shida ya umaskini, kukosa nguo. Unasomesha watoto kila wakati na uoga huoni kama watamalizia shule. Tunaposifu kuna Mungu atateremka na atafanya mambo hujaiona. Wewe ati uko na pressure, tena ni bali leo unapona. Ati mwingine sukari, tena ni unapona leo. The name of Alafu hii tunarukaga. Hii tunarukaga, hivi tunarukaga, mnaona tukiruka. Hivyo tunarukaga. Kuna kitu hamujuagi tukiruka. Hapa juu mahali wewe ufikaji. Jaribu ufike. There is something there. Hapo juu mahali ufikagi.
Is something there. Jaribu kurukia Mungu asi akadoi. Mahali wengine wafiki hiyo waka wewe fika. There is something there. Wale ambao wako na uwezo hapa, najua kuna watu hawezi ruka kama wengine. Wewe jitahidi kulingana na wewe. Bwana asifiwe. Msifu Mungu, neema ya Mungu utaonekana. Siweke viti pamoja sababu ya Mungu sasa.